Lakini vile vile nitumie nafasi hii kuendelea kukuwaidhi kwa sababu kama mwanzo Bi Halima amenyosha tena mkono, Noman na Amani amenyosha mkono.
Nashukuru sana.
Na Amani, karibu kwanza, tumpe nafasi aweze kuuliza. Karibu na Amani.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hali yako kakaangu?
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Alhamdulillah, hali zenu?
Alhamdulillah. Karibu muulize swali kaka yetu.
Haya, bwana mkubwa, umetaja kitu ambacho ndio ugomvi mkubwa. Kwanza tunakipenda, lakini ndio sehemu kubwa tunasikia kwamba ndio mtihani mkubwa ulipo kwenye wali. Astaghfirullah, astaghfirullah. Haya, huu wali wewe ulaje na kwa kiwango gani?
Mr. Rubea,
Daktari, mbona
Wallahi wali mimi
Mr.
unacheka?
nikila
Rubea, Mr. Rubea, naomba nijibu mimi hili, sitaki ujibu wewe.
nitampatia. Naam.
Naomba nijibu mimi.
Ah, mimi nitamwelezea mimi, nitamwelezea tafadhali.
Aa, naomba nijibu alafu mimi naongea kitu alafu nitakuacha ujibu.
Mimi naomba nitajibu mimi tafadhali daktari.
Eh, sawa,
Haya.
Huku nyumbani Zanzibar kuna msemo unaitwa iga ufe. Tunapowachukua watu walopona sukari wakafanya presentation yao, haiwi kigezo wanachofanya wao sasa hivi na sisi tukafanya.
sahihi. Eh, eh, uko sahihi sana. Dawa inaonitibu mimi sio itakayomtibu yeye. Uko sahihi sana.
Haswa hilo la kwanza.
Nilikuwa nataka kupata tu yeye alaje ili at least kupata moja mbili tatu ABCD.
Okay, good. Mgonjwa yoyote wa kisukari hatumruhusu kula uwanga wa aina hata moja, hatumruhusu
Ndio mpaka atakapopona.
mpaka atakapopona, na hapo atakapopona still tunaendelea kumzuia kwa kuhofia jambo hili moja.
Mashallah. Moja.
Ikiwa mwanzo ulikuwa na sukari ukala vyakula, lifestyle yako ikawa mbaya, ukapata sukari, maanake sisi tulipokuingiza katika 7 day challenge, maanake tumekufundisha lifestyle iliyokuwa bora kwa afya yako.
Ilikuwa sahihi kabisa, sahihi.
Maanake ukibahatika Mwenyezi Mungu akakujalia ukapona sukari, ile lifestyle tuliyokufunza kwa muda wa miezi 3 au zaidi, unatakiwa uendelee nayo, isipokuwa kwa jambo moja tu, umepata kiu, umepata hamu ya chakula fulani, kwa vile umeshapona sukari, pale ndo una ruhusa ya kula.
Ubaki nayo.
Nadhani kakaangu Nomani hili umelifahamu vizuri.
Tena unakula kwa miiko. Nimekufahamu sana sana, alhamdulillah.
Ya, unaweza ukala ukala ukashiba kwa sababu tayari wewe ushapona sukari, lakini hivyo kula kwako kwa kushiba, then baada ya siku ya pili unarudi tena katika ile lifestyle ile tuliokufunza katika 7 day challenge tuliyokufunza, hata kama sasa hivi haupo na sisi.
Ehe. Katika ibada yako ile ile.
Nadhani hiyo imefahamika.
Nakufahamu, kufahamu, fahamu vizuri, fahamu vizuri sana.
Ndio maana hili jambo hili nikataka kulitolea ufafanuzi mimi kwa kuhofia hilo, kwa sababu mtu sasa hivi sukari yake ipo nne ipo nne, akafikiri ashapona sukari, akaja akajiachia.
Upo sahihi, upo sahihi, uko sahihi daktari, asante sana. Allahu barik.
Haya, asante. Amina rabbil alamin. Kakaangu Mr. Rubea amelijibu mimi lile kwa kuondoa sitofahamu, misunderstanding.
Ah, sawa sawa sawa.
Kakangu, haya, asante Kakangu Jumanne naye.
Kwanza wale wenyewe anautoa maji, anauchuja. Halo,
Naam, naam.
halo,
Hello.
naam, naam. Kwa ule wali anauchuja kwanza, anautoa maji yale, na jambo la kwanza nyumbani kule mke wangu anafanya shughuli hiyo. La pili ni kila wali, si kiwango kikubwa cha wali, kiwango cha kiasi, lakini mboga ndo nakula nyingi, mboga nakula nyingi sana.
Okay.
Unaona, hata kumaliza kumaliza mboga.
Haya, kakangu Mr. Rubea, kakangu Mr. Rubea, hello, jibu hili limetosha. Na hofia kuna watu hawajaanza hata hizi program wakaja kaangukia kwenye uwanga. Na hofia hilo. Kakangu Jumanne amenyoosha mkono.
Asante.
Na ndio maana nikasema make hiyo ndo crisis kubwa, watoto taupenda huo.
Ehe, yeah, najua hilo, najua hilo. Kaka,
Katika dhiki kubwa si kuacha chapati, katika dhiki kubwa ni kuacha mtee.
kaka, so
Mtee ndo tatizo. Tusameheni jamani, sameheni.
Ah, sawa.
usijali, tuko pamoja. Kakangu Jumanne amenyoosha mkono, naomba tunaye tumpe nafasi.
Bila samani, bila samani.
Eh, eh.
Mi nashukuru dokta. Mimi nani swali langu
Naam, karibu.
nalielekeza kwako dokta. Tangu mimi nimepona sukari mpaka wanaoendelea kupona hivi, nani dokta, umeweka nani database kwamba siku moja angalau kwenye grupu kama hili uwaambie wa nani Washirika kwamba mpaka sasa hivi watu waliopona sukari wako idadi kadhaa, maana unajua tunapona tuko wengi.
Yeah, database tunazo na tukizitoa hapa zitastaajabisha, kwa sababu kuna database nyingine zinanipotea. Mfano kama mwezi huu uliopita kuna watu wamenipigia, yani mimi mwenyewe sijawarekodi kuwa wameshapona sukari, lakini wananipigia na wengine kwa kunipa bahshishi. Dr. Masudi, pokea mzigo wangu huo, sadaka yangu hiyo. Kwa nini kuna kadha wa kadha wa kadha? Kwa maana tunayo database lakini sio exactly 100%. Maana yake tunayo database wale watu tulioenda nao mpaka tukafika tamati kuwa hawa tukaconfirm tayari ameshapona sukari. Wale wote database yetu tunayo. Mfano kama ngwe yako wewe, nadhani watu wa mwaka 2024 ngwe yako kina Natu, kina dadangu nani wale, kuna mmoja nilikupa ushindane naye nakumbuka, subhanallah, ashanitoka wingi wingi. Kwa maana hiyo tunayo.
Wakina Kasimu wale.
Kwa maana hiyo ushauri wako unaotaka kuusema, karibu, then tunaweza tukaufanyia kazi.
Ah, nilikuwa yaani mimi nilikuwa nataka kusema kwamba nani angalau siku moja basi nani, sijajua kama nani namba zao zipo kwamba wakakaribishwa kwenye live kama hii. Kuna wengine unajua wameshapotea kabisa, wakina Kasimu hawaonekani hawa siku hizi, wakaja wakatoa ushuhuda wao wote waliopona wale, ili kuwatia moyo wale ambao bado wako kwenye nani, kwenye msafara wa kupona.
Inshallah nitalifanya na hilo kwa wale watu wa miaka ya nyuma, kwa sababu mfano kakangu Rubea amefanikiwa kupona sukari yeye mwishoni mwa mwaka, hatukufanya presentation yake tu. Mfano wewe, nadhani kakangu Jumanne umepona sukari mwaka gani wewe?
Ni hiyo nani 2024.
2024, lakini mwanzoni, si ndio?
Eh, ilikuwa mwezi wa tatu, kwa sababu nilianza kirutubisho mwezi wa 12, na wakati nani mwezi wa 12 ulituambia kwamba nani kila mmoja atoe ahadi yake kwamba atapona sukari baada ya muda gani.
Mwezi wa tatu.
Nikasema mwezi wa tatu nitakuwa nimeshapona sukari, na kweli nikawa nimeshapona. Kuanzia hapo, kama anavyosema nani ndugu yangu Rubea hapo, mimi siku moja moja kama kawaida, na mimi najichanganya na kula ubwabwa na kula kande ni kama kawaida, na bado mpaka leo, yaani ninavyosema hivi, leo hii nimepima sukari mchana wa leo, nikiwa asubuhi nimekula ndizi na nyama, lakini napima baada ya masaa 2 nakuta sukari yangu inasoma 4.8.
Mashallah, mashallah. Hongera sana kakangu Jumanne sana.
Nashukuru sana dokta.
Ya, nitalifanyia kazi hili jambo lako kwa sababu presentation za watu waliopona sukari kama hivi zinakuwa zinawapa hamasa na zinawapa watu nguvu. Sisi tunajua kila mmoja akili yake ilivyojazwa. Kuna watu wamejazwa na watu wa mtaani kwa sukari huponi, lakini kuna watu wamejazwa pengine mahospitalini sukari huponi, pengine kuna watu wamejazwa na watu ambao tayari wameshapona, wameugua sukari na still wanaendelea kuugua sukari. Mtu anamwambia mimi nishahangaika kadri nilivyoweza, lakini sasa hivi namwachia Mungu tu, maana yake sukari hauponi. Sasa presentation kama hizi, zile akili mgando zilizokuwa ndani ya vichwa vyetu zinakuwa zinaweza kuondoka na mtu akashika kibwebwe akajikazania mpaka naye akafanikiwa kupona sukari. Kwa maana tutalifanyia kazi hili. Mfano mzuri kaka yetu Jumanne, yeye kama alivyosema, imagine 2024, hii ni 2026, amepona sukari karibu na katikati mwa mwaka, tufanye mwezi wa sita amepona sukari tangu 2024. Hivi sasa hivi still anakula ndizi nyama, anakula wali, anakula lolote analokula, lakini still akipima sukari within 2 hours baada ya kula, kama alivyosema, sukari yake iko chini ya 5. Kakangu Jumanne, kuna kitu nataka tujifunze kwako, halafu tutarudi kwa kaka yetu Rubea, tumpe nafasi ya dakika 2, then tutawapa ingine. Kakangu Jumanne, nadhani ni mwanafunzi wa 7 Day Challenge, maana yake tumekulea vizuri mpaka umefanikiwa kupona sukari.
Sawa sawa, Ndiyo,
Maana yake mtu mpaka akapona sukari katika 7 Day Challenge, huyo mtu anakuwa hodari, naweza kusema kuliko hata mtu mwingine ambaye anajifanya yeye ni specialist wa sukari.
Sawa sawa.
Naomba utuambie lifestyle yako ipo vipi? Still kweli umepona sukari kama hivyo unavyotuambia, unakula wali, unakula ndizi. Tuambie lifestyle yako iko vipi katika upande wa vyakula.
Kwa kweli mimi nani mpaka sasa hivi nani ratiba yangu kwanza ya chakula haijabadilika. Mlo wangu ni mara mbili kwa siku, saa 4 au saa 5 na jioni saa 11, saa 12, nimechelewa sana saa 1.
Na vyakula vyangu kama alivyosema ndugu yangu Rubea kwamba naweza nikala mihogo, naweza nikala hata nani viazi vitamu, naweza nikala hata ugali wa dona. Kwa siku nyingine naweza nikaacha kabisa wanga hivyo. Lakini nani kilicho kikubwa kama alivyosema mboga ndio zinakuwa nyingi kuliko huo wanga. Mboga za majani zinakuwa ni nyingi, matunda, juisi kama alivyosema, hata mimi soda sijawahi kunywa soda mpaka sasa hivi, hata juisi sijawahi kunywa. Chakula changu ni hivyo nilivyovitaja. Kwa kweli nani, tangu nimekuwa na programu hiyo mpaka leo hii, mazoezi na kujifanyia shughuli zangu za kawaida, kwa sababu mimi nimeshastaafu siku hizi, basi najifanyia nalima. Kwa hiyo na ninapofanya kazi ngumu ngumu zile, basi nani unajikuta sukari yote imeshaondoka. Kwanza mimi kama anavyosema ndugu yangu Rubea kwamba inafika mpaka tano point, mimi inaishia tu 5.2 inashuka chini hivyo hivyo, kwa sababu ya kazi kubwa ambazo nazifanya.
Mashallah.
Kwa hiyo nani, kilicho kikubwa kwamba mimi mpaka leo hii sijarudia nani mazoea ya vyakula vilivyonisababisha nikafika huku, kwamba ratiba yangu ya chakula ni ile ile, na yani kwa sababu nyumbani walishazoea ndio chakula changu hivyo.
Good.
Ndio.
Good. Tuchukue reference ya siku ya leo. Tuambie leo kutoka asubuhi mpaka hii jioni umekula nini?
Kama nilivyokuambia asubuhi nimekula hizo nani ndizi na nyama.
Mashallah.
Nilivyomaliza hapo hiyo saa 4 nisikula chochote. Jioni hii nilikula karanga mbichi, yani mbichi kabisa, namaanisha mbichi ambazo nani za kuchemsha zile za karanga mbichi alafu zimechemshwa na mboga matembele, basi mpaka usiku sijala kitu kingine zaidi ya hapo.
Hazijachomwa. Good, good. Tumejifunza kitu kutoka kwako na hapa.
Aya, nikirudi nyuma kidogo, labda naweza nani, kwa mfano jana huku sasa hivi ni jana, kwa sababu huku ni mavuno sasa hivi, nilichemsha nani njugu, sijajua nani Zanzibar mnazihitaji njugu mawe zile.
Ehe. Ndo- Tunaita hivyo hivyo nchugu mawe.
Ehe, basi ni za kuchemsha tu, nikachemsha nikala, alafu baadaye jioni nikakaanga yai kidogo nikala. Jana yani ndio sikuweka wanga kabisa, ndio maisha ambayo naenda nayo. Na tangu nani nipone sukari kama nilivyosema nilikuwa na kilo zangu zilikuwa 82, sasa hivi nina kilo 70 zikishuka sana 69 ndio nacheza hapo na hazijabadilika kilo.
Good, mashallah, mashallah. Asante sana kakangu Jumanne, asante sana Mr. Rubea. Hapo kuna kitu tunapata funzo a special katika issue ya program ya 7 Day Challenge. Licha ya program ya 7 Day Challenge mtu kusimamiwa kupona sukari, lakini moja ya faida ya program ya 7 Day Challenge, ukipona sukari wewe ngumu kupata tena sukari abadan. Si rahisi, labda ufanye kusudi, lakini huwezi tena kupata sukari kwa sababu ile lifestyle yako yote inabadilika. Mfano mzuri kakangu Jumanne, imagine vyakula vyake alivyokula leo tu, ndizi, nyama, lakini angalia chakula alichokula usiku. Ukiangalia chakula alichokula usiku chepesi kabisa, na katika program ya 7 Day Challenge hivyo ndo tunavyosema, heri kama unataka kula chakula kizito, basi kula mapema, halafu usiku kula chakula chepesi. Maana yake hii tabia hii katoka nayo, imagine tangu 2023, tangu 2024 katoka nayo na stili mpaka leo anaendeleana nayo, na hakuna mtu atakayeweza kuibadilisha lifestyle hii. Kipindi chake katika program zetu sisi tulikuwa tunashindana kipindi chake, nadhani yeye mwenyewe anakumbuka bila shaka. Kila mtu tunamwangalia sukari yake, huyu inaendana na huyu, huyu tunaendana na huyu, alafu kila mtu tunamkabidhi mtu wake. Wewe na wewe tunataka wana mtu anatoa ahadi yake, mimi nitapona sukari muda fulani, alafu naambia hai zitimize. Wewe ahadi yako pamoja na huyu na sukari yako inaendana, wewe pamoja na huyu inaendana, na still mambo yanaenda vizuri. Katika crew yao nadhani alikuwa hajafanikiwa kupona sukari katika crew yao, kakangu Jumanne, tunaye mmoja dadangu Anastasia, yeye kesi yake ni kubwa, hatujamtawadha tu kupona sukari, lakini alhamdulillahi alipotoka mpaka sasa hivi ni sehemu nzuri, maanake sasa hivi hatumii dawa yoyote, sukari yake anacheza nne, anacheza tano, ila tu still bado hatujamtawaza kuwa huyu ameshapona sukari, kwa sababu ye kesi yake ilikuwa kubwa, laisa alkiasi. Maanake alikuwa anachoma sindano tatu kwa siku, anameza na madonge, ameathirika kisaikolojia, amefiwa, yani ana stress tele, ana mambo mengi, lakini still mpaka sasa hivi mambo yake yapo vizuri, na tuna hope na insha Allah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, hata kama siku nyingi, naye atafanikiwa kupona.
Tukitoka kwa dada kakaangu Mr. Jumanne, turudi kwa kaka yetu Rubea. Kaka yetu Rubea, una lipi la kutuambia? Halafu tuwape nafasi wawili watatu waweze kuchangia.
Na napenda kuwashauri wenzangu kama mna matatizo yoyote muone Dr. Masudi kwa jambo lote, tatizo lote, sababu bwana, ukiliweka jambo moyoni bila kumshauri Dr. Masudi, basi huwezi kupata mwongozo. Kama una shida yoyote, mimi nilikuwa nikimsumbua sana daktari mpaka akaona kama kero, lakini ndio hivyo hivyo, nataka kupona. Kwa hivyo nilimsumbua sana Dr. Masudi, kila wakati nikiona jambo simu, bwana, hivi nifanye vipi, nifanye vipi? Anipatia mwongozo, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Na naam, nashukuru kwa msaada wake na msaada wa Mwenyezi Mungu kunisaidia, nimepona alhamdulillah, nashukuru Mwenyezi Mungu. Sina mengi bwana, ni hayo tu machache.
Shukran, shukran sana kakaangu Mr. Rubea. Mr. Rubea kama anavyosema amenisumbua sana, lakini ameenda kunilisha chakula pamoja na rais wa Zanzibar. Hatujakaa sahani moja, lakini tumekaa ukumbi mmoja. Akataka kunipigisha picha na rais wa Zanzibar, lakini nikamwambia inatosha. Kwa maana hiyo nimesumbuliwa, lakini alhamdulillahi, na yeye vile vile amenipa ile heshima yangu alhamdulillahi for somehow. Kwa maana hiyo mimi mwenyewe namshukuru Mr. Rubea na washukuru na wengine. Na Mr. Rubea ni mtu ambaye anatuwakilisha Kenya, maana yake anaishi Mombasa, Kenya. Ni mmoja wa watu ambao wanatuwakilisha Kenya. So nitoe nafasi kwa mtu mwenye swali, mwenye mchango, still tunakaribisha yoyote mwenye swali, mwenye mchango. Haya, kama hakuna mwenye swali, hakuna mwenye mchango, mi nadhani kwa leo tusiongeze maneno yetu, live yetu ishie hapa, ila tu nimkumbushe Mr. Rubea kuna kitu hapa nilitaka kumkumbusha Mr. Rubea, sitaki ujiachie sana. Sometime kujiachia kwako kunanitisha. Kwa maana hiyo, haste haste na lifestyle ya 7 day challenge iendelee kuishi ndani ya mwili wako. Jitahidi kadri unavyoweza.
Asante sana, asante kwa ushauri wako, lakini bado sijaachia. Kama leo nimekula ndizi mchana, naona na usiku nitakunywa maziwa, hata sikula chakula chote, usiku nitakunywa maziwa tu, naona na sitakujiachia, naogopa sana, maanake mtu unajua ulipotoka, usio bwana, na lazima uogope, usijiachie ukajisahau.
Shukran sana, asante sana. Hiyo ni kweli.
Asante sana, nashukuru Dr.
Okay, shukran sana, shukran
kwa ushauri.
Nawatakia kila la
sana.
Asante.
heri. Mimi ndo nimeingia hapo jamani.
Tupe dua, umeingia kwa kutufungia live yetu leo.
Mwenyezi Mungu atujalie kila tunalolifanya lifanikiwe.
Amin. Amin.
Amina rabbil alamin.